Hilo jina lake.
Raia wao wote uwanja wa Mkapa wa ujazi.
Wakusanye wote.
So hapo watu 40,000 kuna ujumla mashindano World Cup. Hii ndio sehemu ya kutesti mitambo.
Yaani hapa ndo unapojenga kikosi chako.
Hii ndio sehemu sasa kuijua njia yako. Ndio maana Gamondi anakwambia mimi ya mashindano siwezi kuwachukulia masiara. Umeona hapa? Umeona? Msaidizi ndio kocha mkuu, kocha mkuu ndio msaidizi.
Ndio.
Kwa sababu ya kibali. Haujaona?
Kumbuka Azam.
Unakumbuka ilitokea. Si ndio? Kipindi anaondoka Aucho, ule ni ushawishi wa Musa Balla Conte. Siwezi kuja hapo Khalid Aucho kama yupo. Mkinitaja yake aliahidiwa kapewa. Kwa sababu buba. Baba buba, ile zawadi umepewa ya kwenye foni kwa sababu Chagamba, mimi nakwambia ukweli, kocha ambaye wanaomtaka Yanga, yeye kakubali kuja wachezaji Yanga waliowasajili.
Babu, kosa sola sasa hivi.
Hivyo Chagamba, Romain Folz angemsajili Musa Balla Conte, angecheza pale mwanangu pale Andambwile.
Ingekuwa ngumu.
Kweli kiongozi anatoka mbele anakwambia aje toka Yanga ianzishwe. Hatujawahi kufanya usajili bora kama wa msimu huu.
Wadirisha kubwa lile.
Kwa nini maneno? Yaani Chagamba ukimwona mtu yoyote anafanya vizuri, baadaye kashuka, anakubali. Kama bwana da mwaka huu mimi sipo vizuri. Chagamba huyo kosa lake kashalijua.
Viongozi wa Yanga wamechungulia na kuona kuwa hata aje kocha gani wa namna gani, kwa sasa hakuna majibu kwa sababu viwango vya wachezaji vimeshuka.
Kocha yoyote anahitaji mafanikio. Anavyoona ubora wa Khalid Aucho, anaweza kusema huyu aondoke. Anakuja Roman. Umeona mzee wa minuno Folz. Mbona unacheka?
Minuno tena? Minuno.
Eti leo nao wanakubali eti hajasajili injinia na viongozi wenzake.
Wanaamini ni kocha.
Kweli. Eti Romain Folz kaja kila kitu kakikuta. Huyu. Sio peke yako, maana yake uwezo peke yako unakuwa Sasa vile wanakupa nao fursa.
hauna.
Kama atasajiliwa ndio utakuwa usajili wa kwanza toka nchi ya Tanzania ianzishwe. Toka soka la Tanzania lianzishwe, ndio mchezaji ghali hajai kutokea.
Karibu sana Touchline Show pekee inawezeshwa na baba ya bima nchini Tanzania MJ, na wanaokupa bima kulingana na changamoto zako za kibima, huku wakikupa bima kwa ajili ya chombo cha moto, pikipiki, bajaji pamoja na gari lako, lakini pia wanakupa bima kwa ajili ya makazi ama bima kwa ajili ya nyumba yako, na bila kusahau ya kwamba bima kwa ajili ya biashara yako pia inapatikana MJN, ambao wao wanapatikana jijini Dar es Salaam Victoria Place, barabara ya Bagamoyo namba 1 pale. Lakini iko mbinu pekee na nyepesi ya kupata bima kutoka MJN, nayo ni kufika kwa wakala wa MJN anayepatikana mtaani kwako, na ukifika pale mwambie kauli moja tu ya kwamba unahitaji kulinda mali zako za thamani na bima bora kutoka MJN. Huku usisahau ya kwamba Kauga Kanzu Classic wanakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja ambapo hapo zamani ulitambulika kama Raha Leo. Serengeti Sauna wanakupa huduma kama spa, sauna pamoja na massage, na lengo lao kubwa ni kuondoa mafuta mwilini, kuondoa sumu mwilini, lakini vile vile kuiongeza kinga yako ya mwili ili kuweza kupambana na magonjwa ya nyemelezi. Hawa wanapatikana jijini Dar es Salaam, Tabata Kinyerezi. KingBet wanakuambia kwamba beti kifalme, na ukumbuke kwamba utakapojisajili na KingBet leo hii unakutana na kianzio cha shilingi 2000 kwenye akaunti yako kama zawadi ama bonus baada ya wewe kufungua akaunti mpya na KingBet. Wao wanakuambia kwamba beti kifalme. Nyoro Fashion ndio watu pekee ambao wanakuuzia t-shirt na jezi kali ambazo hazipotezi ubora hata uzifanye kitu gani. Uzifue mara 80 ama mara 100 basi haziwezi kupoteza ubora wake kwa sababu zimetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu. Lakini pia wanakuuzia kwa jumla na rejareja, huku usisahau kabisa bei ni rafiki, na wao wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kongo pamoja na Uhuru, pale utawapata hapo. Mara moja Che Guevara wenyewe wanamuita kapteni kutoka Ubelgiji, lakini mimi napenda kumuita jina lake la kwanza mwanzoni mwanzoni kabisa alikuwa anaitwa Bigi. Ukumbuke kwamba leo hii Taifa Stars tuko kibaruani kwenye ile michuano ya FIFA Series. Najua Miraji wapo wengi ambao mpaka sasa hivi wanajiuliza kwani ile FIFA Series ni nini? Mbona kama kombe hivi lipo? Mbona kama zinakutana zenyewe kwa zenyewe, anatoka huko anakutana na huyu? Yaani kama hawajaelewa na kwa nini tukachezee Rwanda.
Chagamba, yale mashindano ni ukuaji wa mpira.
ndio Ukuaji wa mpira wenyewe.
Unajua ukuaji wa mpira lazima uanzishe mashindano mapya tofauti tofauti.
tofauti Ndio.
Sasa FIFA wanakaa chini au wamekaa chini na wajumbe wao. Maana yake unavyozungumzia wajumbe, maana yake kutoka Afrika, kutoka Amerika, kutoka Asia na Ulaya yenyewe.
Ndio.
Sio, unanielewa? Wanakaa chini wanaelewana. Na siku zote mashindano yoyote yanavyoanzishwa, mara kwanza huaga yanakosa mwitikio na anakosa mvuto.
Na maswali yanakuwa mengi.
Na maswali yanakuwa mengi, kwa nini hivi? Lakini baadaye tunaona faida yake.
Ndio.
Sasa haya mashindano ndo msimu wake wa kwanza huu, na timu ambazo zinaoshiriki ni timu 50, maana yake mataifa 50. Lakini yanachezwa Kwenye mabara yote.
Ndio.
Na kitu kingine ambacho FIFA walichokiangalia, wamechagua zile timu ambazo ni ngumu kukutana kwenye mashindano labda ya Kafu, kwenye mashindano labda ya FIFA.
Ndio.
Kwa mfano kule Ulaya unaweza ukakuta labda bara la Ulaya wanavotoa viwango vyao, labda timu labda 20. Bara la Afrika tunavotoa viwango vyetu, labda huku Tanzania timu ya 20.
Ndio.
Kwa hiyo wanajaribu kutafuta tesa timu ya 20 ya bara la Ulaya na timu ya 20 la bara la Afrika. Sio, unanielewa? Ladha yake ni ipi?
Wakikutana namba 20 huku namba 20 huku.
Wakikutana ni ipi? Na kitu kikubwa wanachokifanya hivyo kutafuta testa tofauti ya Ulaya, Afrika, Asia, Amerika.
Tuwachanganye changanye.
Tuwachanganye changanye, lakini wamechagua mataifa 50.
Ndio.
Katika mataifa 50 ndio wameanza. Umeona? Na wametafuta vituo tofauti tofauti vya kuchezea, na hizo sehemu ambazo wanazotafuta ni zile sehemu ambazo hazina ukubwa kwenye kuandaa mashindano, aidha ngazi ya Kafu au Amerika, sijui naona, au Asia, umeona, au Ulaya.
Vya kuchezea michuano yenyewe. Ndio. Ndio, au FIFA.
Sijui unanielewa. Na hata ukiandaa, yaani unaweza kuja kushangaa wanapiga ile kolabo.
Na okay, nchi tatu
Huyu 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 huyu. Sio peke yako, maana yake uwezo peke yako unakuwa hauna.
hauna.
Sasa vile wanakupa nao fursa, umeona, kwenye bara lako kukuangalia. Kama una uwezo kuchukua timu 4, alafu ndani ya timu 4 kila kitu kimekwenda sawa.
Ndio.
Sasa kama linaanzisha shindano lolote la timu 8, wewe unaweza ukamiliki.
Maana yake tayari unakuwa kama kipimo hivi.
Kama kipimo hivi. Sijui unanielewa. Na faida nyingine kwenye kujuana. Kwenye kujuana.
Kujuana, ndio.
Chagamba, ile timu ambayo tuliowekwa nayo kundi moja sisi.
Ndio. Liechtenstein wanaitwa. Hilo jina lake.
Yaani raia wao wote uwanja Mkapa wa ujazi.
Wakusanye wote.
Sopo watu 40,000.
Taifa zima.
Sasa Mkapa 60.
Yaani pale inabidi tuongezeke na sisi ili tujaze uwanja.
Sasa watasafiri yote, maanake wakisafiri yote mpaka rais wao.
Anasafiri ndio wanakuwa 40,000.
Mpaka wa hapa. Ndio watu 40,000 Mkapa wajazi. Sasa umeona sasa tunavyojuana.
Ndio.
Sasa tunajuana. Sasa tukishajuana, mpira ni mchezo ambao wa kirafiki. Mpira ni mchezo ambao unahitaji kutanuka kila sehemu.
Ndio.
Sasa tunapojuana na mpira unavotanuka, Chagamba unapata testa tofauti na hata wachezaji wetu.
Ndio.
Umeona wanajulikana na vile vile unawafungulia fursa. Sio na nchi kama hizo wanahitaji mpira uchezwe.
Ya kufahamika. Sawa sawa.
Umeona sasa kipindi ambacho wanahitaji mpira uchezwe, wanaona Tanzania imetuzidi. Umeona wapo wachezaji ambao wanastahili kucheza ligi yetu. Wewe unavyofikiri Chagamba, hujatoa riziki kwa wazawa? Umetoa riziki kwa wazawa.
Tayari kuna watu. Ndio.
Lakini ukija kuangalia vile vile Chagamba, unaweza ukadharau. Je, haya mashindano yana renki ya FIFA au yana renki ya Kafu? Hata kama hayana. Lakini Chagamba, sasa hivi sisi tunakwenda kwenye mashindano ya Kafu.
Ndio.
Umeona maana yake nazungumzia AFCON. Umeona Ulaya wanakwenda mashindano, umeona kuna mashindano ya Euro, kuna mashindano ya Copa America, kuna mashindano ya Asia na vile vile kuna ujumla mashindano World Cup.
Copa America huko, ndio. Ndio.
Hii ndio sehemu ya kutesti mitambo.
Yaani hapa ndo unapojenga kikosi chako.
Hii ndio sehemu sasa kuijua njia yako. Ndio maana Gamondi anakuambia mimi haya mashindano siwezi kuwachukulia masiala. Umeona? Haya mashindano mimi ndio naenda kunipa njia ya kunionyesha timu yangu. Umeona? AFCON itakuwa ni timu ya aina gani?
Naanzia hapa hapa.
Naanzia hapa hapa. Kwa hiyo usiangalie renki ya CAF wala renki ya FIFA. Angalia, umeona ubora wa mashindano kipindi ambacho wewe ulipo. Kipindi tulipo sisi tunahitaji ya mashindano yawe mengi.
Tupate mechi nyingi
Kwa sababu sisi ni wenyeji ujue.
wa AFCON.
Wenyeji ujue miayusho ujue ukitoka group stage. Hamna ukafia hata robo finali huko.
Nenda sogea kafe nao.
Kafi hata robo finali kwa sababu we bado robo finali sio mbaya. Mwenyezi Mungu akitubariki hata nusu sio mbaya. Lakini we mwenyeji group stage haumo. Baba.
Kwa hiyo inabidi tujiandae humu humu. Humu humu.
Kwa hiyo mashindano umeona ni ukuaji wa mpira. Umeona FIFA anataka mpira uchezwe. Ndio maana wanazitafuta zile timu ambazo ni ngumu kukutana.
Kukutana wao kwa wao kwenye michuano yao.
Alafu katika sehemu ya kuandaa wanatafuta zile nchi ambazo ni ngumu kuandaa mashindano kama ya FIFA au ya CAF Afrika huku au Amerika au Asia au Ulaya.
Haziandai mara kwa mara.
Zile nchi hazipati hizo nafasi. Kwa hiyo wanazichukua zile nchi alafu wanazipa.
Hayo mashindano.
Umeona?
Hemu kaeni na hizi timu nne tuone.
Kuna makundi mengine kuna timu 6. Kuna makundi mengine timu 4, tumeona makundi mengine timu 8, na vituo vipo 13.
Kuna timu nne ndio.
Yaani dunia mzima vituo vipo 13.
Nchi tofauti tofauti.
Maana yake ni nchi tofauti tofauti wanaandaa mashindano. Kwa hiyo Chagamba, siku zote jambo lolote likianza linaanza kwa udogo, afu linaanza kwa maswali mengi, mwitikio unakuwa mdogo, lakini mbele yake faida kubwa.
Na maswali mengi.
Umeona, kaangalia story ya kombe la World Cup, Euro, umeona Champions League. Champions League timu zilianza 2. Umeona Champions League timu zilianza 2, zikaja 4, zikaja 8, mpaka sasa hivi timu zipo ngapi?
Mbili. Ziko nyingi sana.
Ndio maisha ya mpira yapo hivyo mzee wangu.
Miraji bwana, kuna mtu mmoja aliuliza swali.
Ndio.
Tena aliniuliza juzi, lakini Mimi nikashindwa kuleta ile swali kwa sababu jana kulikuwa kuna mvua. Baada ya zile barua alizotoa Young African taarifa kwa umma, alikuja akauliza ya kwamba kwanza alianza na hoja akasema kwamba Engineer Hersi na kamati tendaji wamegoma kumfukuza kocha au kuvunja mkataba na kocha Pedro kwa sababu engineer hataki kupangiwa kitu cha kufanya na Haji Manara ambaye waliwapa viongozi wamtoe ndani ya masaa 24. Cha pili, viongozi wa Yanga wamechungulia na kuona kuwa hata aje kocha gani wa namna gani kwa sasa hakuna majibu kwa sababu viwango vya wachezaji vimeshuka na majeruhi ni wengi, so bora wabaki na kocha Pedro angalau games kadhaa za mzunguko wa pili waone kama timu itaongezeka. Swali lake linakuja kwamba je, ni kauli za Manara kuwapangia viongozi wa Yanga au ni viwango vya wachezaji vimefanya viongozi wasimfukuze kocha? Huyu bwana anaitwa Chris Nsemwa kutoka Yemen, ni mwana Yanga kindakindaki, bila shaka alitegemea kocha lazima afukuzwe.
Unajua Chagamba,
Ndio.
unajua unapopita kwenye njia ambayo ngumu, alafu unapata maswali mengi ukiwa njiani, kama hujatuliza akili hauwezi ukafika sehemu ambayo wewe unatakiwa ufike.
Kama hujatuliza akili.
Cha kwanza unapata ugumu wa safari. Cha pili unaweza ukaulizwa maswali tata ambayo yakakukatisha tamaa kwenye safari yako.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Sasa kama hauna maamuzi sahihi, huwezi ukafika pale unapotaka kufika.
Hapo unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, hakuna kocha yoyote duniani umeona asiyependa kuanza upya. Makocha wote duniani wanahitaji ukimkabidhi timu anataka kuanza upya. Maana yake nazungumzia anahitaji msimu kwanza uishe. Alafu sasa yeye anapoingia anakutana na dirisha la usajili. Umeona, anaanza sajili zake, anaanza pre-season yake yeye na wachezaji ambao waliwachagua. Sio, unaelewa?
Ndio, ndio.
Na kipindi ambacho Chagamba mashindano yanapoendelea kama hivi, si ndio?
Ndio.
Kwa kocha yeyote ambaye mwenye malengo, aidha kwenu nyinyi au kwake yeye binafsi. Umeona, kwa hali ambayo waliokuwa nao Yanga ni ngumu sana Chagamba kocha kusogea.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu unaweza ukaja kumpa mtihani mkubwa, alafu huo mtihani akija kuangalia anaona kabisa huu mimi naenda kufeli. Cha kwanza anaweza akaifuatilia Yanga, akaangalia falsafa yake yeye, akaona wachezaji wao ni ngumu.
Kivipi Miraji?
Umeona, sasa ikishakuwa ni ngumu, umeona? Sasa mimi naendaje kuchukua kibarua na iko kibarua kina mtego wa kutimiza malengo ya klabu?
Wakati falsafa haiendani na wachezaji.
Falsafa yangu mimi haiendani na wachezaji. Umeona, wanataka kunipa timu kipindi ambacho ligi inaenda mzunguruko wa pili. Na ukija kuangalia madirisha yashafungwa na hao wanahitaji ubingwa, si ndio? Mimi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi nitaenda kuiharibu CV yangu, dirisha kubwa nitaondoka, ataingia mtu mwingine. Mkinihitaji mimi, subirini ligi iishe. Ligi ikiisha tukae chini.
Kuna maanisha kuna mtu ambaye
Yaani kuna mtu Yanga anamhitaji. Sio, unanielewa?
ndio
Wanaogopa tena lile jambo la miemko kwa sababu washafanya takriban mara mbili. Jambo mara mbili msimu huu la miemko.
Mara mbili.
Wanaona faida yake tofauti kabisa.
Ndio.
Wanaona bora huyu huyu ila tumalize naye, tumuongezee nguvu, tupushi hapa, tupushi hapa, tuangalie mwisho wa msimu tunafanyaje.
Tumalize naye kwanza. Ndio.
Alafu mwisho wa msimu huyu ambaye sisi tunamhitaji, umeona, hahitaji hii pressure, hataki lawama.
Ndio tukae naye chini
Tukae naye chini, aanze msimu, aanze pre-season akiwa yeye kama kocha mpya kabisa.
mpya, aende na timu pre-season.
Aende na timu na pre-season afu ndo asajili.
Kwa tukirudi nyuma ni kama Young African walishaanza kuchapia kwa Roman pale.
Yaani Yanga huyo mtu wao angekubali kuingia sasa hivi. Mimi sikufichi Chagamba. Sikufichi. Yule mwamba aya kule kule Dodoma. Kule kule Dodoma.
Angepewa barua
Ai, kwani Roman alipewa kadi nyekundu wapi?
Mbeya.
Si Mbeya. Yule angepewa pale pale Dodoma mechi na Mtibwa. Lakini huyu mwamba akasema, wewe wanangu sikilizeni, hilo zigo hilo la misumari hilo. Hilo mimi nitalibeba msimu ukiisha.
Malizeni kwanza.
Malizeni kwanza. Sio, unanielewa? Ndio maana huyu wameona wafanyaje wamuongezee nguvu, kwa sababu hata ule Molin hawamwamini vile vile akuwa peke yake. Yaani kuwachagua wasaidizi yeye kama we kocha mkuu, wanaona vile vile afiti. Sasa huyu akiwa na nusu, huyu akiwa na nusu, akielewana, Chagamba hiyo ni kilo.
Kwa Miraji hapa bado kuna swala wao kuelewana pia.
Chagamba, hilo swala la kuelewana, hilo swala la kuelewana, si ndio?
Makocha waelewane.
Uongozi ndo anajua. Sisi tumeona hapa. Umeona? Msaidizi ndio kocha mkuu, kocha mkuu ndo msaidizi kwa sababu ya kibali.
Ndio.
Haujaona?
Nakumbuka Azam.
Unakumbuka ilitokea Azam, ilitokea na kwetu Simba.
Ndio, ndio.
Unanielewa?
Mmoja ambaye ana vibali ndio kocha mkuu lakini ndio msaidizi.
Ilitokea Azam na ilitokea kwetu sisi Simba. Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo viongozi wao wenyewe wamejiridhisha, wameona hawa, umeona wataelewana na sisi tutaforce waelewane. Lakini kama watashinda kuelewana, Chagamba utaliona bomu linaenda kulipuka.
Muda mbovu.
Tena wala sio muda mrefu, ni muda mfupi, na milio itakuwa mingi mno kuliko ile ya mwanzo.
Lakini Miraji, tukirudi nyuma
Kwa sababu Chagamba, Pedro akisema mimi ndo mwenye kauli ya mwisho, umeona, nitakusikiliza lakini Mimi ndo nitafanya maamuzi.
Lakini mimi nitafanya maamuzi. Ndio.
Akisimama kwenye cheo hiko Chagamba, Bomu linaenda kulipuka kwa muda mfupi.
Patakuwa pagumu.
Lakini Pedro akisema sisi ndo wenye maamuzi ya mwisho, Makocha wawili, yani maana yake namzungumzia Moli na Pedro, sisi ndo wenye maamuzi ya mwisho, watasogea.
Makocha wawili. Miraji, mimi nataka tuulizane kitu kimoja. Changamoto ilianzia wapi? Ilianzia pale ambapo Yanga waliamua kuachana na Roman ambaye alienda pre-season na wachezaji wale wapya, ama usajili wa wachezaji?
Changamoto imeanza kwa usajili wa wachezaji. Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, wapo makocha ambao, si ndio, wanaamini inawezekana. Kipindi hiko wanaamini inawezekana, chaguo sio la wao. Umeona, alafu akishaingia ndani wanaona da, kumbe hii haiwezekani. Ningejua ningekaza, wangenisikiliza nini nahitaji, alafu ndio ingewezekana. Mmoja wapo Roman. Sijui unanielewa? Naona sasa hivi wanamtetea injinia na viongozi wenzake ambao walihusika kwenye usajili.
Wanasema kama hawakuhusika.
Wanakwambia hawakuhusika. Mimi nakutolea mfano mdogo.
Ndio.
Kipindi ambacho anachoondoka Mirudi, si ndio? Mirudi anaondoka, ndio?
Ndio. Ndio.
Kipindi Mirudi anaondoka Yanga hawana kocha. Nani alikuwa anajadili kwa kuondoka kwa Khalid Aucho?
Hawa viongozi.
Nani?
Viongozi.
Viongozi. Ndio alikuwa anawajadili kuondoka Nani alikuwa anajadili kwa kuondoka kwa Chama?
kwa Khalid Aucho. Hawa hawa.
Nani alikuwa anajadili kwa kuondoka Stephane Aziz Ki?
Hawa hawa.
Hawa viongozi. Si ndio? Kipindi anaondoka Aucho, ule ni ushawishi wa Musa Balla Conte. Siwezi kuja hapo Khalid Aucho kama yupo. Mkinihitaji mimi, nahitaji kwanza Aucho aondoke. Wale wakaja kuangalia Aucho alipotoka na anapokwendea, wakaona Aucho hawezi kutupa miaka miwili. Musa Balla Conte anaweza kutupa miaka 4 mpaka 6. Sasa kwa nini tubaki na mtu ambaye hawezi kutupa miaka miwili?
Umri bado.
Umeona, alafu tunamwacha mtu ambaye anaweza kutupa miaka 6.
Ndio.
Aondoke. Ni viongozi wanakaa chini. Na hapo hapo ndo wanaanza usajili. Wanamuondoa Aucho, wanamuondoa Chama, wanamuingiza Dumbia. Dumbia Chagamba kasajiliwa kabla ligi haijaisha.
Haijaisha.
Kaja Dar es Salaam, kasaini kaondoka. Ligi imeisha ndo kaja kwanza pre-season. Dumbia. Sasa AI, si ndio?
AI.
Sasa kocha gani alosajili?
Maana ni viongozi.
Ni viongozi ndio wamesajili.
Ndio.
Si unaelewa?
Hata kocha alikuja mwisho.
Kipindi ambacho anakuja Roman. Umeona mzee wa minuno Folz. Mbona unacheka?
Minuno tena? Minuno. Ndio.
Sasa inabidi mimi ninune ili Na nuna sasa.
Ndio, ndio.
Kipindi anakuja mzee wa minuno. Sio unaelewa?
Roman Folz.
Roman Folz. Yanga wakazindua chaneli yao Yanga TV.
Ndio.
Sijui unanielewa? Wanawalika baadhi ya wachambuzi kwenda kuwauliza ubora wa wachezaji wao waliowasajili na ubora wa makocha wao.
Ndio.
Kuna mchambuzi mmoja, mchambuzi Bahasha, akaenda pale. Akasemaje usajili wa Roman Folz? Yaani Yanga kama walijua, umeona, kuendana na wachezaji.
Kwamba kocha anaendana na wachezaji.
Yaani yule kocha mifumo yake anaendana na wachezaji. Au wachezaji wanaendana na mifumo ya kocha.
Waliopo Yanga. Kocha mifumo 16.
Yaani Yanga kama walijua huyu kocha kabla hajaja tunatakiwa tuwachukue wachezaji hawa. Yupo kwenye kituo cha Yanga TV.
Ndio.
Bahasha. Anachambua madini. Sijui unanielewa?
Ndio.
Na anatuambia usajili wa Kouma, ushawishi wa Diarra. Roman Folz anahusika wapi? Unajisaulisha, unajitoa akili Chagamba eh?
Roman hakuhusika na chochote.
Anahusika na nini Roman wakati viongozi wenyewe? Na alianza kupitisha panga kabla kocha hajaja. Hivyo Chagamba, kwa kocha yoyote anahitaji mafanikio. Anavyoona ubora wa Khalid Aucho, anaweza kusema huyu aondoke. Atakwambia huyu mpeni mkataba hata mwaka mmoja, kuna kitu ataniongezea.
Asukume
Yeah, mfano mdogo si yule Chama.
Ndio.
Chama Simba kapewa mkataba mwaka mmoja. Umeona? Anaangaliwa ndani ya miezi 6, manake mpaka dirisha kubwa Chama atatupa nini? Umeona kama Chama atatoa kitu kikubwa? Umeona? Steve Barker anaenda kuambia viongozi huyu mpeni mwaka mwingine.
Namuhitaji baba.
Unaelewa? Lakini viongozi walijiridhisha. Umeona Musa Balla Conte tutamkosa kama hiki kipengele
Akitofanywa kazi.
Kama kijafanywa kazi tunamkosa Musa Balla Conte. Umeona? Na tukimkosa ataenda Simba. Na akienda Simba si tutasomewa sana.
Wapi kuna vita mbili.
Kwa hiyo Aucho aondoke. Aucho anaondoka Yanga analia. Aucho anaondoka Yanga analia. Umeona Chama ameshindwa hata kumposti, viongozi wanajiridhisha.
Katokea mlango wa nyuma.
Kocha gani alosajili Yanga? Nani alosajili Yanga?
Kwa wala kocha hata
Na kipindi hiko kiongozi anatoka mbele anakwambia aje toka Yanga ianzishwe. Hatujawahi kufanya usajili bora kama wa msimu huu.
Wa dirisha kubwa lile.
Kwa nini maneno yangu mimi sina nukuu?
Hapana.
Eh?
Hayo ni maneno ya Engineer Hersi.
Lakini sukari ipo juu ukiwakumbushia maneno yao. Hey! Eti leo nao wanakubali eti hajasajili injinia na viongozi wenzake.
Wanaamini ni kocha.
Eh!
Kweli.
Wakati Romain Folz kaja kila kitu kakikuta.
Wachezaji wote washaingia,
Na kwenye TV yao wameita wachambuzi wao wanakwambia huyu kocha. Umeona? Mifumo yake inaendana na hao wachezaji Yanga waliowasajili. Hivyo Chagamba, Romain Folz angemsajili Musa Balla Conte, angecheza pale mwanangu pale Andambwile.
Ingekuwa ngumu.
Kweli kweli eti Chagamba.
Ingekuwa ngumu.
Kweli Chagamba.
Angeanza na huyu aliyemleta mwenyewe hata kama hana kiwango.
Kakaa mbele, Romain Folz akae mbele, niletee Musa Balla Conte. Niletee Dumbia AI. Acheze Mudathiri haya.
Wakati tayari hao ndio chaguo lake.
AI ipo nje.
Kuna haja gani ya
Acheze mwanangu Andambwile. Waache mambo yao. Warudi nyuma wakumbuke, wasipende kutetea kila kitu. Wao ndio wanaiharibu timu yao. Haki lillahi, mimi nakwambia Chagamba.
Wao wenyewe.
Hey, unajua Chagamba unavyoficha ficha ya mambo. Yaani Chagamba siku yakija kufanya fumu, Chagamba ushachelewa.
Kubwa. Na linakuwa kubwa zaidi.
Ushachelewa. Wewe piga shahada tu. Acha piga shahada, waite wanao, waachie urithi kama kuna sehemu vitu ulivificha. Umeona, waonyeshe tu basi.
Waonyeshe.
Wasije kufa maskini moja kwa moja. Hey! Sijui unaelewa Chagamba. Chagamba ndio maana sisi kipindi ambacho Simba inafanya vibaya, tulikuwa tunaongea kwa kile kitu ambacho tunakiona na tunakiamini. Na hata sasa hivi sio Simba kama imejipata, inaanza kuimarika, na kuna baadhi ya viongozi tunaona wengine wanapambana, wengine bado hawataki Simba ifike pale inapotakiwa kufika. Hilo sisi tunalijua.
Ndio.
Sijui unaelewa Chagamba. Kwa hiyo hata wao tunajua injinia kaitengeneza Yanga ndani ya misimu minne. Ikaja kufanya vizuri tena misimu minne. Na huu wa tano Yanga bado hajafeli kwenye mbio za ubingwa, lakini pale anapoteleza ni vizuri kumkumbusha. Kwa sababu anapofanya vizuri si mnamsifia?
Ndio.
Kwa nini sasa akiteleza msimkumbushe?
Labda hata Wanaogopa Tunarudi ni wa viongozi wale wale.
Nakwambia ndio itamshusha brand yake. Ndio itashusha brand ya Yanga. Chagamba unatakiwa wakubali. Kwani Chagamba kusema bwana injinia na viongozi wenzake. Sasa Chagamba, kwani Abbas Tarimba, si ndio kama kasajili kocha? Kwa nini anasema kamati ichunguzwe?
Maanake wapo wanaosajili ambao
anajua kama hamna kocha alosajili Yanga. Sio, unaelewa? Kwani huyu Pedro kasajili wachezaji wangapi? Pedro sikamsajili mchezaji mmoja. Si ndio?
Ambaye
Sikamsajili Depu.
Depu.
Sasa Depu kamsajili Pedro. Haya. Buba tunajua amesajili viongozi, kocha kaekwa kama bonye. Na sijajua kama ile zawadi yake ile akapewa kwa sababu Buba. Baba Buba, ile zawadi umepewa ya kwenye foni kwa sababu kuna mzigo iliahidiwa pale.
Dola 2000.
Buba ulipewa? Kidagaa chako ulipewa? Kwa sababu hiyo njia yako wale mabaharia wanavyojua. Ajabu.
Njia ngumu.
Kamuulize Faridi Musa utapata majibu. Sijui unaelewa Chagamba. Chagamba, kukubali makosa yako. Umeona? Hiyo ni sehemu moja Chagamba ya ukubwa wako.
Lakini Miraji tu.
Yaani Chagamba ukimwona mtu yoyote anafanya vizuri, baadaye kashuka, anakubali. Kama bwana da mwaka huu mimi sipo vizuri. Chagamba huyo kosa lake kashalijua.
Na ni rahisi kurudi.
Lakini mimi sijashuka. Sijui wewe umeshuka. Wewe Chagamba utaendelea kushuka zaidi. Kwa sababu Bado hujaamini.
bado hujaamini. Kwa hiyo Miraji tukubali pia wako sahihi kumwacha kocha na kumuongezea nguvu kwa sababu kosa sio la sasa hivi.
Chagamba, mimi nakwambia ukweli, kocha ambaye wanaomtaka Yanga, yeye kakubali kuja baada ya ligi kuisha. Kakubali kuja Baada ya ligi kuisha.
baada ya ligi Nani wa Miraji? Na mmoja nimemwona mrefu black yule.
Shida yako ndio hiyo Chagamba bwana. Nitaambiwa mara moja hauna kaba kwa sababu hivyo vitu nimevipewa na mtu akamati wa ndani kabisa mule mule.
Kumbe.
Mtu mkubwa Chagamba mara moja usione 1 2 3.
Kuna 1 2 3.
Ambaye sisi tunaimtaja hatutaki tena kutoa boko kama tulivyotoa kwa Roman au kama huyu Pedro. Tushatoa maboko mawili. Hatuhitaji kwenda kutoa boko la tatu. Sasa akatuambia kwa hao wachezaji waliokuwepo hapo wengi hawaendani, umeona, na falsafa zake yeye. Umeona, na madirisha yamefungwa. Mkinihitaji mimi, subiri ni ligi imeisha, tukae chini, tukikaa chini tukielewana ina shida. Nakwambia kwenye maelewano hamna shida.
Ndio.
Kwenye maelewano hakuna shida. Unanielewa bwana?
Ndio.
Kwa hiyo Chagamba waache kutuongopea. Hatuhitaji juzi tu wamesahau hapa. Hapa wamefungua mpaka chaneli yao. Wanasema kocha anaendana na wachezaji. Unaweza ukasema kama vile kasajili yeye. Na kiongozi anatoka mbele anatamba usajili bora.
Ndio.
Toka Yanga ianzishwe.
Ndio.
Khalid Aucho anaachwa. Umeona? Khalid Aucho anaachwa. Si ndio? Kamati imekaa chini. Kocha hajaja. Chama anaachwa, kamati imekaa chini, kocha hajaja. Na hao watu wachezaji wote wameachwa, kuna wachezaji ndio wameshawishi. Nikitaka kuja aondoke Chagamba.
Ndio.
Nikitaka kuja aondoke mara moja. Kocha anahusika vipi?
Basi tuendelee kuambia kwamba walimaliza wale
Naona wanamtaka Gilimugisha.
Gilimugisha.
Wanamtaka Gilimugisha.
Hatari. Winga ya boli.
Subiri tuone. Subiri tuone. Ila Gilimugisha kama atasajiliwa ndio utakuwa usajili wa kwanza toka nchi ya Tanzania ianzishwe. Toka soka la Tanzania lianzishwe ndio mchezaji ghali hajai kutokea.
Gilimugisha akisajiliwa Yanga.
Akisajiliwa Yanga toka nchi ya Tanzania ianzishwe. Toka soka la Tanzania lianzishwe, toka usajili wa Tanzania uanzishwe, ndio atakuwa mchezaji wa kwanza ghali kuliko mchezaji yoyote.
Kwa nini?
Kwenye mshahara mpaka dau.
Kwa nini?
Wale jamaa walishakataga bilioni 4.
Walikataa.
Walikataa bilioni 4, bilioni 4 walikataa wale wamba. Kipindi hiko Gilimugisha bado hajafanya vizuri Champions League. Walikataa bizi Maana yake Yanga kama atamsajili Gilimugisha bilioni 6.
4.
Mbona bilioni 6, bilioni 7. Sasa mchezaji gani aliosajiliwa hapa bilioni 6 au 5 au 4 nani?
Hayupo. Hayupo. Hayupo.
Nani?
Hayupo.
Sasa wananikatalia nini? Maana yake kama rekodi yake kama kuvunjwa ivunjwe baadaye, lakini yeye atapoingia rekodi yake ndio imesimama. Sasa mchezaji yote anaosajiliwa bilioni 4, anaosajiliwa bilioni 6 au 5, mshahara hawezi kulipa Chagamba milioni 50.
Ni kweli.
Mshahara atalipwa milioni 80, 100 mpaka 150. Sasa hapa kuna mchezaji anaolipwa mshahara milioni 80.
Hayupo. Sidhani.
Gilimugisha akisajiliwa Yanga ndio atakuwa mchezaji wa kwanza. Yanga wamemleta mchezaji ghali kuliko mchezaji yoyote nchi kwenye ligi hii.
na aliyevunja rekodi
Sijui unaelewa, mimi nasubiri nione kwa sababu Gilimugisha alisasajiliwa takriban misimu mitatu. Alisasajiliwa takriban misimu hapa Tanzania.
mitatu Yaani kila msimu anasajiliwa.
Simba tushamsajili mara mbili.
Na bado anacheza huko.
Yanga wasamsajili mara moja.
Na bado anacheza
Sasa hivi Yanga anaenda tena, anaenda kumsajili kwa mara nne. Mara pili manake zinakuwa nne. Subiri tuone. Mimi nasubiri nione Chagamba. Ila Gilimugisha kidondoka.
Hatari.
Yanga amepata mchezaji.
Yule mtu.
Alafu ndio atakuwa mchezaji wa kwanza ghali hapa kwenye nchi yetu.